Tunaongojea the opposition leader wa Kenya, Rigathi Gachagua anakuja, tuende na yeye hadi nini inaitwaje, Kamkunji.
Mkonji.
Na sisi tunataka tuwaambie watu wako serikali, sisi tuna ubaya na mtu, sisi tunangojea tu kiongozi wetu akuje atupange, tujue venye tunapeleka Ruto nyumbani.
Kiongozi.
Hiyo ndio ajenda yetu. Sisi tunajua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Hiyo ndio ajenda yetu. Na mimi nataka niambie watu wote wamekuja kulaki nani Gachagua,
One time. Watu wa one time.
tusikuwe na mambo mingi, tuchape siasa yetu mzuri, wasikue najua wamepanga goons, tumepita magoons wamepanga, lakini si kitu tunataka tuseme kama uko kwa hii mkutano usiharibu kitu ya mtu. Kitu tunataka tuchukue kiongozi wetu tumpeleke Kamkunji, aambie wa Kenya mambo yenye amekuja nayo na venye amepanga.
Utaje jina yako na jina. Mwambie wana watu.
Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, sisi kama vijana wako wenye kwa ground, saa zingine tunakuanga na kazi ngumu sana tukufikie.
Mwambie wana watu.
Leo pia tunataka tukufikie. Sisi tumekuja hapa na Songa Songa kuja. Tuko hapa na Songa Songa. Huyu ndio ndugu wetu tumeshikilia one time pale bunge la wananchi Jakarta, tuko hapa na Songa Songa.
Songa Songa mwenyewe.
Songa Songa, ambia wananchi kitu.
Namwambia wana watu wamekaa hawana security akasha kwa hiyo. Ongea na sauti.
Sawa, as usual Keni Songa Songa walikuwa nasema ati hatuwezi fika. Ukiangalia hapa, angalia tu watu wamejaa sana,
Ni watu wamejaa.
Mwambie angalia security.
wa vijana. Ukiangalia security iko sawa, everything is okay. Hata ukiangalia sahi kila kitu iko sawa, na walikuwa nasema oh, ati sisi ni waoga, tumefika.
Yeah, look at it, look at.
Nataka kumwambia watu hivi, Ruto ni one term, hakuna kitu ingine, na one term is a movement na nobody can stop it.
Wewe ni Songa Songa mwenyewe.
Yeah.
Hata nobody will stop it. Ruto cannot stop one term. Na tunajua sasa Gachagua ako karibu kuingia kutoka, akitoka tu hivi tunamchukua one by one mpaka mahali tunataka. Walisema tuwezi fika hapa, hapa tumefika. Sasa tunakuja Kamkunji. Kamkunji tunakuja hapo because baba yetu Rigathi Gachagua ametoka na blessing kutoka majuu. Wacha tuchukue yeye na tufike na yeye. Leo hatutaki mambo ya ukabila. Sahii Kenya ni one, Kenya ni one time, hakuna kitu kingine.
One time.
Wacha tushughulike na mambo ya leo. Tukishashughulika na mambo ya leo, sasa kesho pia tunaenda kuona Harambee Stars. But what I know, ukiangalia pale, ona vile wa vijana wamedecide, wanakuja wakasema ni
Peaceful, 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 peaceful.
Kabisa.
peaceful. Ukiona pale wanauza tu flag ya Kenya, hakuna kitu kingine.
No security.
Ukiangalia pande ingine ni security iko tough, hata mapolisi tumepea tu nafasi yao, wako tu pale.
Security iko tight. Wafanye kazi yao.
Hata nimeona polisi pia wanasherehekea because polisi pia wanasema wamechoka, wamechoka ni government ya Ruto because wanakatwa house levy na hata wajui wanajengewa nyumba wapi.
Wanataka one time.
Ukiona polisi yako pale sasa, hata polisi anakuja anasema Songo unibaie kitu, na yeye ako kwa ground. What is that? Nataka kumwambia watu hivi, one term siku zote, one term siku zombo, askeni Songa Songa, na tuko wengi, hao ni wachache baba.
Watu wako pale wengine bado wanakuja.
Watu wako pande ile, na leo kitu nimestuka naye, wamama wako wengi kuliko wanaume. Yaani wamama wameamua kuliko wanaume.
Wameamua.
Walidanganya mama mboga.
Unajua Songa Songa, acha nikwambie kitu moja.
Yani
Kitu nafanya Songa, kitu nafanya wamama wanatoka nje.
Hapa ni airport muko.
Hawa mama wamesomesha, hawa mama wamesomesha,
hapa tuko airport. Hapa tuko airport.
Hebu ongea, ongea, sema.
hawa mama wamesomesha watoto wao. Unapata mtu anaambia mtoto wake aende afanye mjengo. Wewe unaweza kubali?
Imagine, imagine.
Wewe yeah?
Endelea, endelea.
Tuendelee.
Wewe unaweza kubali mtoto wako umsomeshe kutoka class 1 hadi class 8, aende form 4 amalize, aende university, aende college amalize. Alafu unamwambia kuja afanye mjengo. Kwa sababu mama amekasirika na William Samoei.
Ati kazi mtaani.
Eh,
Na mama ndo alikuwa anadanganywa. William Samoei alikuwa anaenda kanisa akidanganya watu. Ati
graduate.
Graduate.
yeye
Leo tumeamua.
Ni kabila gani? Na wewe ni kabila
Mimi ni Mjaluo kutoka Migori, huyu ni kutoka Homa Bay.
mimi pia ni mmoja, mimi natoka Homa Bay. Mimi natoka Homa Bay.
Na ukiangalia pande hii leo tumeamua Wakamba kila, yani tumejua tunapeleka ndugu yetu Rigathi, huyu all the way from Makueni amekuja hapa eh?
Nimetoka Makueni. Nimetoka Makueni, Ukambani. Tumesema Rigathi
Songa Songa.
Tunamwambia Ruto hivi, ndugu yangu, unaona utaenda Sugoi pole pole hapo, we ni one term na we ndio utakuwa president ya kwanza kwenda one term.
mambo ni one term. Hata aende ng'ambo one term.
Wanauliza hadi tukitoa Ruto tunataka kuweka nani? Ndugu yangu, tunajua for example, kama uko na bibi anakusumbua kwa nyumba, ukifanya
Watu ni wengi.
Kana mwingine.
mambo za unamtoa, alafu unaleta mwingine, ama unaleta mwingine, tunatoa, unamtoa, akishaenda ndio unaleta mwingine.
Unatafuta mwenye utaweka
Mwingine.
mwingine.
Ajenda ni RUTO must go, hakuna ajenda ingine.
Kabisa.
Tukishamtoa ndio tutajua ajenda yetu ni nini.
Nini?
Hiyo ndio ajenda yetu sasa,
Ajenda ni RUTO must go. Na hiyo hii ni kura, si mchezo. Na tumedecide RUTO must go.
na bado ile ng'ambo imejaa.
Na bado unaona vile tulikuja last time, Bado tulimwambia Ruto hii ni introduction tu.
Hajatoka.
Hii ni introduction. Ile siku sasa tutasimama juu ya gari. Ndugu yangu Ruto akienda, Sakaja pia anamfuata. Hii na Sakaja wanaenda. Hapa Nairobi tunataka kila mtu ikuwe clear au aende kabisa.
Unajua mimi ni wananchi, kitu inanishangaza. William Samoei ako na pesa ya kumwagia wana bodaboda mafuta, lakini ya kufanya maendeleo hana. Sasa ukienda pale Bisena tumepita, watu wamepatiwa mafuta pikipiki kama 1,000 wakuja haribu mkutano kama hii, lakini pesa ya kufanyia wananchi hakuna.
Oh,
Ndio kwa sababu mimi nataka niambie vijana, mwache kutumiwa vibaya. Hii Kenya ni yetu. Mtu akikupatia pesa, enda ukae kwa nyumba yako na bibi yako, enda uangalie TV. Usikuwe mtu unatumiwa vibaya. Wewe unatumika vibaya na hata kwenye hujaijenga. Wewe ulikuja hapa Nairobi, mamaka analia mtoto wangu alienda wapi? Wewe unatumika vibaya, hata unaenda kuharibu mkutano ya mtu. Wewe unaharibu mkutano ya mtu na wewe mwenyewe unaharibu mkutano yako anaenda kuingia kwa gari. Wewe umevaa pikipiki. Wewe mwenyewe, wewe hata mwenyewe nyumba ya mabati imekushinda kulipa. Landlord akikuja unamtoa na panga 2,000. Alafu wewe unadanganya na Ruto, na Ruto anakaa kwa nyumba yenye hata wewe hata ukitupa ukipiga hapo risasi hizi ingia. Bwana, tuache kutumika vibaya, tuache kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndio inatolewangwa tu ovyo ovyo. Bwana, mimi nataka niwaambie kama wewe ni muoga, enda ukae kwa Museveni. Sisi tumeamua 2027. Bwana, 2027 aidha turudi kwa tumbo ya mama. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Sisi tumeamua William Samoei lazima aende na timu yake nyumbani. Asanteni.
Wewe umesema points zangu. Points zako ni mzuri sana.
Asante.
You're speaking on behalf of many, many Kenyans.
Yeah.
Endelea tu hivyo.
Sawa. Thanks.
You're the voice. You're the voice of
Thanks.